Karibuni katika somo letu la leo. Kabla tujasoma somo letu la leo, hatujajifunza, ningependa tusome katika Biblia yetu jambo la kipekee na la muhimu sana kwa katika Wakorintho wa pili sura ile ya pili mstari wa 17, neno la Mungu linasema, kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshiwa neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Ndugu mpendwa, kila jambo ambalo tutajifunza na ambayo tumekuwa tukijifunza ni mambo ambayo kwa dhamiri iliyo safi, kwa nia moja, yanapenda kudhihirisha ukweli wa Mungu, ukweli wa Kristo, na kuinua na kuuisha tabia halisi ya Kristo Yesu. Somo letu la leo linasema jambo dogo kuliko kubwa. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 5, unakuta kisa kizuri cha jemedali Naamani. Naamani alikuwa jemedali mwenye hodari sana. Neno la Mungu linasema akamtia nguvu Naamani, naye akawa jemedali mkubwa, naye akashinda vita. Lakini jemedali huyu alikuwa na ukoma. Ndipo ukoma wake ukamsumbua. Lakini kijana mdogo katika nyumba yake akiwa kama mateka na mtumwa, akamwelekeza uponyaji wake upatikana katika nchi ya Israeli. Hayupo nabii Elisha, ya kwamba huyo nabii angekuponya ukoma wake. Ndipo safari yake ya kwenda katika nchi ya Israeli inamudu, naye akabeba mzigo wa zawadi nyingi, dhahabu na mavazi yaliyo makuu, akielekea katika nchi. Ndipo ujumbe ukaelekea katika nchi ya Israeli ya kwamba kwa kuwa taarifa ya uponyaji ilipatikana kwa kupitia kwa binti alikuwa akifanya kazi katika nyumba ya jemedali huyo, ndipo Naamani jemedali akaenda katika nchi ya Israeli ili apate uponyaji wake. Katika kufika huko, stori yetu hii tunaifahamu vizuri, lakini akafika mpaka kwa nabii Elisha. Elisha akatuma na mjakazi wake Gehazi ampe taarifa ya kwamba aelekee katika mto Yordani naye akaoge mara 7 na upona wake ungekoma. Ndipo kwa hasira jemedali huyu, kwanza kwa ile kitendo cha yeye kutokuonana moja kwa moja na nabii huyu, lakini pili kuambiwa kwenda kuoga katika mto ambao ulidharaulika sana katika nchi ile, mto wa Yordani, akaona ni jambo la kipuuzi. Yeye akiwa amebeba zawadi ya dhahabu nyingi na mavazi ya thamani kuu, akaamua kuondoka. Ndipo kauli hii ilisikika kutoka katika wajakazi wake. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 5 mstari ule wa 13, neno la Bwana linasema, watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ni rahisi kiasi gani jambo aliloambiwa Naamani na nabii huyu? Jambo aliloambiwa na Naamani ni kwamba jioshe nawe utakuwa safi. Nenda katika mto Yordani, dumbukia mara 7 nawe utakuwa safi. Lakini ili hali alibeba mzigo mkubwa wa dhahabu, mzigo mkubwa wa nguo na mavazi na zawadi nyingi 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 za thamani. Lakini aliona ugumu katika kufanya jambo lililo dogo sana, kwenda katika mto Yordani na kujiosha ili awe safi. Vivyo hivyo ambavyo Mungu anatuambia leo, ni maneno mangapi makubwa tunaweza tukayafanya? Kama leo tungeambiwa ya kwamba tutoe mali zetu, tufanye kafara, tutoe fedha nyingi, tupigane vita, ama kutoa zawadi zilizonona kwa ajili ya utakatifu na wokovu wa maisha yetu, tusingefanya. Lakini Bwana anatuambia leo ya kwamba tujioshe ili tuwe safi. Tujioshe tuwe safi. Kujiosha kuwa safi ni kufanya kitu gani? Kujiosha kuwa safi, kusoma katika kitabu cha Yeremia mstari ule wa sura ile ya 4 mstari ule wa 14, anasema, E Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini?
Katika kitabu cha Isaya, sura ile ya kwanza ya kitabu cha Isaya mstari wa 16, neno la Bwana linasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu na matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Neno la Mungu linatuacha tuachane na uovu. Hiyo ndiyo kitendo chepesi kuliko kufanya mambo makubwa ambayo tungeweza kufanya. Hayo mambo makubwa Mungu hayataki. Mungu anataka jambo dogo. Leo Mungu anakusihi, kiburi chako cha elimu, kiburi chako cha mali kiondoke. Utumwa wa mitindo ya kipagani, mavazi na muonekano usio rasmi, ule ambao au unaondoa taswira ya utakatifu wa Mungu, ubinafsi na kijicho vikome. Dhambi hushindwa na unyenyekevu. Jambo dogo Mungu analitaka kwako, kubwa hilo achana nalo. Mungu hataki sadaka na zaka zako. Mungu hataki namna ambavyo unaweza ukajibeba na kuita watu wengi na kuwapa vitu ulivyo navyo. Anachokitaka leo ni unyenyekevu kwako. Ndio maana anasema ni jambo dogo nalitaka kutoka kwako, nalo hilo ukilitenda mikubwa na makubwa na makubwa sana yatatokea kutoka kwako. Kwa nini mimi leo nisifanye jambo dogo kwa ajili ya Mungu? Kama hilo jambo dogo litanipa wokovu, kwa nini mimi nisilifanye? Kwa nini wewe usilifanye? Mungu akubariki sana unapofanya hilo. Amina.